Atagira muruka anga tali omuntu atagira kyawabo. Mbwenu bakama waitu Rugaba, ninye nkora emiruka y'abakama, ningira nti ali wa Bukoba waitu Rugaba, tumanyangane, oine ebintu eby'abachwezi, mbakwema kubi omu mirimo, omu maisha goona agatalige, ombona akanya kona kona, ninye wolya Ntamba na Mungu, emyaka yoona ninye ndi mukama w'ebikwato waitu Rugaba. Nakwata icumu ly'obukama, eryo icumu yaitu omushaija weena weena ayashwera taburwa icumu ha mushego. Olwekyo bakama mbarangire twaba ntuburwa icumu ha rushego. Omushaija murashani, orwarashana okwata icumu, okyatera okwata icumu. Ebyo ebindi ebyo byamwa ebyemiyo ebyebunu byakaizire, kyonka icumu nibwo bukama. Narudi kwa mara nyingine, naomba Watanzania na nje ya Tanzania, mimi ni Dr. Ntamba na Mungu ambao mnaonisikia miaka yote kwenye vyombo, nipo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaendelea kuwepo kuweza kuwasaidia Watanzania wenye asili mbalimbali wanaosumbuliwa, wawe wa pwani, wawe wa bara, lakini nasema karibuni sana, ili mradi unajua una mambo ya asili yanakusumbua. Hakuna mtu asiyokuwa na asili. Mtu yoyote, hata usome dunia ipinduke, lakini wewe asili yako inakutambua. Hata wenzetu wazungu wanatengeneza ndege, wanatengeneza meli, lakini wanaijali sana asili. Na wakija Tanzania wakiona vitu vya asili wanavifurahia sana. Iweje sisi wenyewe tunaikataa asili yetu? Na ndio maana tulibadilishana madini kwa goroli, kwa sababu hatunashindwa sisi wenyewe kujitambua. Mimi ni waombe wa Tanzania, ni waombe watu wote tuipende asili. Kama unahisi unasumbuliwa na mambo ya asili, usichoke kunitafuta Tabibu Ntamba na Mungu. Ni wengi nimewasaidia, ni wengi wametatulika, wengine walishakuwa wenda wazimu wa kufunga na kamba. Wamehangaika kwenye maombi, wamehangaika kila sehemu, wamehangaika, lakini ninapoongea hivi wengine ni mashuhuda. Na ndio maana mimi nikaa maarufu kwa ajili ya kuwatibu watu wenye matatizo ya akili, lakini wengi walikuwa wanasumbuliwa na mambo ya asili, kwa sababu wengine kuwa wabishi au wengine ni mambo madogo tu ya kufanya, lakini mtu kwa sababu alienda Ulaya akaenda wapi, anakuambia haya mambo hayapo. Lakini tunasema chakaizire tikio kishangirweo, lililokuwepo lilikuwepo tu, aliwezi kaondolewa na geni. Hiyo lazima tuyajue kabisa kwamba leo hii wazungu walitawala wakaondoka, lakini tumeacha kumbukumbu. Kuna magofu tunakwenda kuangalia kwamba lile ndio lililokuwepo, lazima tulifuate. Kwa hiyo naomba Watanzania tuijali sana asili, tuifanye mambo ya asili, tusisahau. Na ndio maana unaambiwa unapoona baada ya mwaka umefanikiwa, hukufanikiwa, rudi nyumbani, ukae na familia. Kama kuna kambuzi chinja mle pamoja, kama kuna ng'ombe chinja mle pamoja, kuna chakula pika mle. Ndiyo asili na hayo ndiyo matambiko. Na ndio maana mambo yanakuwa yanabadilika, shida, marazi, kwa sababu tumesahau mila na desturi. Mimi ninasema kwa sababu watu wasomi wengi, lakini wanarudi nyuma, wanajua kwamba kuna mila na desturi na wanafanya. Na ndio maana unaona sasa hivi utamaduni, tunashukuru viongozi, hata marais wanaongoza, wanarudi nyuma, wanaijali sana asili. Tunamshukuru sana mama yetu Samia, mpaka amepewa jina la chifu kwa sababu tayari anaitambua asili. Kwa hiyo je, sisi tuliokuwa chini tunashindwaje kuijua asili? Na tukiifuata asili basi na mambo yatakwenda, shida mbalimbali zitaondoka, maradhi mbalimbali yataondoka, vifungo. Lazima turudi kwenye asili yetu na utamaduni wetu. Mimi naitwa Dr. Ntamba na Mungu. Ukitaka kunifuatilia mambo yangu mengi, ingia kwenye YouTube yangu naitwa Tabibu Ntamba na Mungu, utayapata yale yanayokusumbua pia na matibabu yake. Waitu Kasinge Rugaba.